Migawanyiko na vita ya nipe nikupe inazidi kushuhudiwa katika chama cha Ford Kenya kaunti ya Trans Nzoia, huku kuna wale wanaunga mkono kung'atuliwa kwa kiongozi wa chama hicho Moses Wetangula. Vilevile kuna wale wamepinga hatua ya kung'atuliwa kwake wakisema kuwa hawakufuata sheria. Kulingana na mshirikishi wa kitaifa wa baraza la vijana Ford Kenya ARC Brian, ameunga mkono hatua hiyo akisema kuwa mageuzi hayo yataboresha chama hicho.
We have decided to agree, support and endorse the new leadership that was unveiled by our able Secretary General, Honorable Major Retired Eseli Simiyu, the Member of Parliament for Tongareni constituency.
Vilevile vijana hao wamesema kuwa sheria ilifuatwa kabla ya kubanduliwa kwa seneta huyo.
Sisi ni baadhi ya vijana ambao tulikuwa tunahisi tumedalalishwa na uongozi uliokuwepo, lakini kutokea sasa kuenda mbele, tunajua tumepata uongozi wa umri zote na uongozi wa kila mtu.
Watu wamelalamika ya kwamba chama chetu wakati wa uchaguzi na wakati wa nomination ya kwamba hakuna uwazi na usawa kwa wale ambao wanapita uchaguzi na wale ambao wanapewa tikiti za chama. Kwa hivyo hivi na vingine vingi ndio ile nafasi na zile reasons ya kwamba watu wameonelea kwamba tupate uongozi mwingine mpya chini ya mtu ambaye amefanya kazi katika sekta ya kidiplomasia.
Hata hivyo, kuna wale hawakufurahishwa na jinsi malumbano hayo yanaendelea na kuahidi kufuata mkondo wa seneta Moses Wetangula hadi tamati.
Kufikia siku ya leo ni Mheshimiwa Wetangula peke yake ambaye amelipa pesa za kusimama kama party leader. Hakuna mtu yeyote ambaye amelipa hizo pesa. So wale watu ambao wanakuja kuchukua chama siku ya leo, hatutakubali. Chama kiko na katiba na Kenya mzima kuna officials wa chama na kuna delegates wa chama.
Kwa sasa mbivu na mbichi itabainika iwapo msajili wa vyama atamuidhinisha Wafula Wamunyinyi ama Wetangula atasalia kuwa kinara wa chama hicho. George Njoroge, K24, saa 1.